Online kuna pesa. Kwa wale ambao mnasubiria ajira, weza mkajiajiri kutumia smartphone zenu, kutumia kompyuta zenu, kutumia laptop zenu. Okay, Ibrahim leo nataka niwaambie kitu kimoja. Kwa hiyo bado ambaye haujawahi kutumia crypto ama haujawahi kufanya online business yoyote, haujawahi kujoin katika platform yoyote, kaa kujua kwamba kwenye platform yoyote ile, hakikisha kwenye simu yako vitu vya muhimu iwemo Google Chrome. Saa unatashangaa, ila kuna baadhi ya simu ambazo huwezi kuikuta Chrome, huwa kuna Google peke yake, ila Google Chrome ina faida yake ambayo uweza ukilogin ukasahau, inakutunzia baadhi ya dokumenti zako. Nikisema baadhi ya dokumenti zako, unaweza ukagusa, mfano mimi nikigusa Google Chrome hivi nikaenda huku hivi, inanionyesha kabisa kwamba hivi vitu ambavyo nisha kuvifungua ndo hivi hapa. Ila sasa kuna baadhi ya simu ambazo haina. Hakikisha basi kwenye simu yako kuna Google Chrome ambayo inaweza kukutunzia ikakurahisishia baadhi ya vitu. Okay, hii ni akaunti yangu ya CryptoBond kama nilivyoeleza hapo mwanzo. Kama leo tunaenda kujifunza namna gani unaweza kutumia CryptoBond yako kwa kujiingizia kipesa au kujiingizia pesa ambayo kwa mtaji wako ambao utakuwa umeiweka. CryptoBond inafanya kazi duniani, karibia dunia nzima tuseme, maana na Tanzania yetu imo, Kenya imo, Uganda imo, Rwanda imo, si Burundi, si wapi, kote hizo nchi zipo, si yani Magasta, si Madagascar, mama nchi nyingi zimo kwenye website au CryptoBond platform. Hii ni dashboard yangu kama inavyojionyesha hapo. Hii ni dashboard yangu ya CryptoBond kama nilivyoambia hapo mwanzo. Vitu vya muhimu ambavyo mtazamaji kwamba namna gani mtu unaweza kufanya deposit. Nikizungumzia deposit ni maana kwamba namna gani mtu unaweza kuweka mtaji wako katika website kwenye dashboard yako ukasomeka, na namna gani mtu unaweza kutoa hela yako ukasomeka, na namna gani mtu unaweza kuinvest. Yes. Kwanza kabisa unachotakiwa kujua ni kwamba ukishaingia tu ukishajisajili katika CryptoBond unapewa bonus ya shilingi 2000 ya Kitanzania, au unapewa shilingi 100 ya Kenya yenye thamani ya shilingi 2000 ya Kitanzania. Hiyo 100 ya Kenya unayopewa inaruhusiwa kuinvestiwa. Kuna sehemu ambapo unaweza kaenda kuinvest. Ukishaifungua tu hapa kwenye toto hapa palikoandikwa deposit, hapa palikoandikwa deposit, ukishaifungua lazima ukute shilingi 100. Ukikuta shilingi 100 hapa ya Kenya. Kwa hiyo unaiona inaruhusiwa kuinvest. Utainvestije? Utagusa hapo kwenye vimstari vitatu kwa juu. Ukishapagusa kwenye mstari vitatu, kuna sehemu pameandikwa invest namba 2 hapa. Utapagusa pale pameandikwa invest. Yes. Ukishapagusa, hizi ni invest, hizi ni zile plani za kuinvest, zile package muhimu. Kama namba 1 inakurudishia asilimia 10 kwa kila siku. Kwa ndani ya siku 100, hiyo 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 zote kama hizo unazoona hapo juu. Ila bonus yako ukishafungua tu account utaikuta huko nyuma, ambayo yenyewe itazunguka ndani ya siku 100, ndani ya siku 22 itakuwa inakurudishia kila siku asilimia 6. Hiyo elfu moja, hiyo 100 ya Kenya ambayo utakuwa umepewa. Hiyo ni bonus kama bonus. Kwa siku, kwa inakuwa jumla inakuwa na asilimia 132. Kwa kila siku itakuwa inakupa asilimia 6. Na ni muhimu sana kuinvest hiyo. Kwa sababu gani? Yeza unaweza ukainvest mtaji mwingine na yenyewe ikakuongezea baadhi ya vitu, ikakuongezea baadhi ya interest. Kwa mfano unaweza kuweka hata shilingi 30,000 ukashangaa inakuwa inaongezeka zaidi. Maana ukishaweka 30,000, mfano umeweka 30,000 au umeweka 20,000, hiyo asilimia 6. Kumbuka ukiweka 30,000 kwa siku inakurudishia asilimia 10. Hivyo asilimia 10, kumbuka utakuwa unaingiza asilimia 10 upande huo, huku unaingiza asilimia 6. Unaweza kukuta kwa siku unaingiza pesa ndefu bila kutarajia. Okay, tukitoka hapo turudi kwenye dashboard yetu kama tulivyokubaliana mwanzo, namna gani mtu anaweza kufanya deposit. Hapa hivi ni kwenye dashboard yangu kama nilivyoonyesha hapa kwenye dashboard yangu. Hapa ni kwenye dashboard yangu ambayo inasoma kama hapa deposit wallet balance ni zero. Nitaelezeni kwa nini hapa iko zero. Iko hivi, mimi nikishatuma hela kwa wakala alafu nikatuma screenshot yangu ya muamala, hela yangu mimi wataniwekea hapa hivi as Ibra TZ. Yes, itaniwekea hapa hivi, hela yangu itawekewa hapa. Nikituma kama shilingi 30,000 nitapewa shilingi 1,500 au 1,300 kama sikosei, itakuja hapa. Kwa kisha kuja hapa, hapa inakuwa sipati faida yoyote hapa. Hapa inakuwa sipati faida yoyote, ila itanibidi mimi kama mimi niweze kuiwekeza. Nikishaiwekeza itatoka kwenye zero, itatoka hapa kwenye deposit wallet balance, itaenda kwenye total invest, itakuja hapa. Kwa hiyo kisha kuja hapa, hapa hazitobadilika. Sasa hapa hazitobadilika, kila siku itakuwa inajiongeza, zinakuja zinakaa hapo kwenye interest wallet balance. Kwa hiyo nikisha deposit hapa, Nikisha invest inatoka hapa inakuja hapa, faida yangu inatoka hapa inakuja hapo kila siku, 10% itakuwa inajiingiza hapo kama nilivyowaambia hapo mwanzo. Namna gani basi mtu unaweza kufanya deposit katika platform ya CryptoBond? Utagusa kwenye deposit penyewe, utagusa kwenye deposit. Yes. Ukitaka kujua ni historia yako ya kudeposit utapagusa hapa. Mfano mimi nikishapagusa kuonesheni namna ambavyo nishafanya deposit, namna gani nishaweka balance yangu katika home, utaziona hii complete shilingi 1500 ya Kenya, shilingi 672 kama unavyoona ni hizi tu, ila mtaji ile ambayo nishaitoa ni hela ya maana, tena ni hela ndefu sana katika mtaji wangu ambao nishaiweka, na hapo na bado na hapa na bado nini inazidi kuingia kwa kila siku. Mtashangaa kwa nini nimedeposit tu hela ndogo 1500, si 1100 ngapi hizo? Kwa nini nimedeposit tu hizi kidogo? Katika kwenye kudeposit, katika kuinvest kuna kudeposit na kuinvest. Mimi nikisha deposit nakuwa nimeweka mtaji wangu. Vile vile kuna kuinvest. Kuinvest haikuchagui wewe, inakutaka wewe tu. Either unaweza kuchagua kudeposit au unaweza kuchagua kwenye kudeposit palikoandikwa deposit wallet balance hapo juu, au unaweza ukainvest palikoandikwa deposit hapo juu, au ukainvest palikoandikwa interest balance. Okay. Namna gani basi sisi hapa tunataka kwenda kujua kitu ambacho ni cha muhimu. Tunataka kwenda kwenye kitu ambacho pameandikwa deposit. Okay, tumefungua neno palikoandikwa deposit. Subiri mtandao. Hapa palikoandikwa deposit. Nishafungua. Cha muhimu kabisa nitakuwa nichague nchi yangu mimi ambayo nimo mimi. Maana hata katika usajili lazima uchague nchi yako ambayo ina kodi. Mfano mimi nchi yangu Tanzania, kodi yake unajua kabisa ni 255. Nitatafuta nchi yangu. Kama hizi nchi zote zimeorodheshwa katika ufanyaji wa kazi. Hizi nchi zote hizi nchi zote zinafanya kazi katika website ya CryptoBond. Hizi nchi zote. Basi mimi nitatafuta nchi yangu ya Tanzania ilipo. Tanzania nitaipata ni hapo kama unavyoona hapa. Baada ya kugusa nchi yangu Tanzania ikajionyesha hapa hivi. Sasa hizi njia ambazo mtu anaweza kufanya njia ya malipo. Njia gani ya malipo? Kuna PayPal, kuna blockchain, kuna M-Pesa, kuna M-Pesa tena mara nyingine. Hapa kwenye PayPal ni wale watu ambao hela zao zipo kwenye benki, unaweza kufanya miamala kwa kutumia benki. Wala hizi blockchain wale ambao hela zao zipo kwenye Trust Wallet, zipo kwenye Trust Wallet au zipo kwenye Binance au kwenye KuCoin. Sehemu yote ile ambayo iko kwenye form of dollar, so unaweza ukatumia dola, unaweza ukainvest kwa dola au ukainvest kwa hela ya Kitanzania. Kama hapo kwenye benki, hapa ni kwenye dola, hapa kwenye M-Pesa kwenye Voda tu, hapa inatumika Voda peke yake, na hapa hivyo kwenye mtandao mwingine. Hivyo kwa wale ambao wanatumia Voda mnaweza kaenda hapa, kwa wale basi ambao wanatumia mtandao mingine yoyote ile ambayo unakwenda kwenye deposit mtandao wote, hapa likuandikwa deposit mtandao wote. Hapa sasa tukaenda kwenye deposit. Hapa kuna two option. Kuna deposit plan hapa, kuna deposit plan wallet na kuna lottery game wallet. Ila sisi cha muhimu ambacho kama mimi hapa napenda sana kuwashauri au kuambieni kwamba ambapo kuna pesa ambapo unaweza ukadeposit ukawa unaingiza kila siku ni kwenye deposit plan. Kwa hakikisha unaweka alama kwenye deposit plan hapo juu paliko kwenye deposit plan wallet. Okay, nitaweka hapa kiasi cha pesa ambacho natakiwa kukiinvest. Mfano mimi nataka ni invest kama shilingi either say ni shilingi 2,000 ya Kenya. Basi ngoja sema 2,300. Yes, 2,300. Tufanye hivyo. Nataka ni deposit 2,300. Nitagusa next baada ya kuandika 2,300 ya Kenya, lakini 2,300 ya Kenya nataka nijue thamani yake ni ipi. Okay. Kwa 2,300 nakwambia kwamba 2,300 ukianza kuicalculate kwamba shilingi moja ya Kenya ina thamani ya shilingi 22.3 ya Kitanzania. Kwa hivyo basi 2,300 ya Kikenya ina thamani ya shilingi 51,290 ya Kitanzania. Hivyo mimi natakiwa nitume shilingi 51,290. Nataka ni deposit 51,290. Kwa hiyo shilingi 2,300 tu ya Kikenya kwetu sawa sana shilingi 51,000 na point. Okay. Kama mnavyoona hapa hivi, wanakuambia kabisa kwamba ukishajua kabisa kwamba 2,300 Ina thamani ya shilingi 2000, ina thamani ya shilingi 51,000. Unatakiwa utume hiyo hela kwenye hii hapa namba ambayo jina ambalo litakuja ni Mlisho Mlisho. Hii hapa tuma namba mtandao jina lake lazima lije Mlisho Mlisho. Hii jina hili lazima lije Mlisho Mlisho. Kwa utatuma hela kwenye hii hapa namba. Ukishatuma kwenye hii hapa namba, ule muamala wako utafanyaje? Uta screenshot. Na ili kuhakikisha kama namba uikosee, unaweza uka double click hapa ukawa umeicopy namba. So unaweza uka double click na namba ukafanya namba ukawa umeicopy. Ukishamaliza kutuma hela hizo sasa unaenda, ukishamaliza kutuma hela kwa mfano, yaani hapo tunazungumzia ukiwa umeshamaliza kutuma hela. Kwa utapagusa palipoandikwa kwenye image hapo, ukachagua kama picha ni hii hapo. Mfano basi hii picha ni ya muamala. Hii picha mfano ni ya muamala. Yes, hii picha mfano hii ni ya muamala. Utapagusa hapa, kama sio yenyewe utagusa change, kama sio hii utaweza ukaitoa. Alafu ukishamaliza kuweka picha ya muamala, utaweka namba yako ya simu ambayo hela yako ilikuwemo zile ukaitransfer. Mfano mimi namba yangu mwisho 98, hela yangu ilikuwa kwenye hii hela, yaani nimemtumia Mlisho Mlisho kutumia namba yangu mwisho 98. Hivyo nikishamtumia ile namba yangu ile ambayo ilikuwemo hela, nitaiorozesha hapa kama ni 0621167798, nitagusa kwenye pay now. Hapo unatakiwa uhakikishe kwamba hela wewe umeshaituma. Mimi hapa sijatuma bado. Hapa hela bado sijaituma. Hapa namna gani hapo? Yaani hapa lengo la kuja huku ni kujua kabisa kwamba nikiweka shilingi fulani nitakuwa nilipe shilingi ngapi. Na utakosa uweke deposit kiasi fulani hivi na hivi, bado uchukue hela. Uchukue namba ya kutuma. Namba jina lake, namba ni hii hapa. Mwisho 04, jina lake ni Mlisho Mlisho. Imo kwenye dashboard yako humo humo, imesetiwa kiautomatic. Hivyo tutatoka tena. Tutoke hapa kwenye mtandao, hii ni mitandao yoyote. Tukienda kwenye mtandao wa Vodacom. Tukienda kwenye mtandao wa Vodacom, nachagua tena nchi yangu kawaida. Kuja kwa nichague nchi yangu kawaida. Huku niko nimeenda Thailand, Tanzania tena hapa. Mtandao wa Vodacom, namba ni ile ile, ila unatakiwa uchague mwenyewe. Kama unatumia Tigo, make sure unaenda hapa hivi kwa mtandao wote wa Tanzania. Kama unatumia Tigo. Kama unatumia Voda unaweza kaenda hapa kwenye CBE ukachagua kama kawaida hapo kwambia kama ni 2300, kama ndivyo kupanga mara ya kwanza 2300, ukapiga next kawaida. Ukapiga next kawaida. Unaona 51,000 ile ile 290. Namba ni ile ile, kama nilivyowaambia, namba ni ile ile ambayo iko kwenye mitandao yote. Mwisho ni 04 nimesema kule. Mwisho ilikuwa ni 04. Namba ni hii hapa ambayo jina ambalo linatokea ni Mlisho Mlisho. Kwa hiyo kisha tuma hela lazima jina, kisha jina linatokea Mlisho Mlisho. Ila hapa ili ni Mlisho Mlisho, namba ni ile ile. Kwa wanaotumia Voda unaweza kutumia hiyo namba, kuna ambao wanatumia Airtel, Tigo wanaweza kutumia namba hiyo hiyo. Ila make sure cha muhimu ufuate sheria iliyomo. Kama unatumia Tigo na mitandao yoyote kule. Hivyo kwa wale ambao wanatumia nini? Kwa wale ambao wanaotumia hizo wanaotumia PayPal, kila kitu kiko hapa hivi unaweza mkafanya. Kwa wanaotumia blockchain, utakuja kwenye deposit hapa hivi, utaandika amount kama ni shilingi 2300 ya Kenya, utapiga hapa palikoandikwa next kawaida. Hapa palikoandikwa next utapiga. Hapa ni kwenye masuala ya kwenye yale masuala okay, payment limit. Kuna kitu ambacho nimekikosea, ila kila kitu nimeshakielewa. Hapa ni kwenye deposit, nitachagua nchi yangu, chagua nchi yangu ya Tanzania. Hapa ni kwenye PayPal, hii ni blockchain PayPal. Okay, blockchain limit, blockchain ni hapa. Mfano nataka ni deposit shilingi 2600. Nataka ni deposit shilingi 2600. Hapa kuna kitu ambacho nashinda kukielewa, subiri. Okay, hapa ni kwenye okay, nimejua kitu kimoja kwamba PayPal natakiwa nianzie na hiyo Blockchain nitakuwa nianze na hiyo, alafu M-Pesa nitakuwa nianze na hiyo, alafu nitakuwa nianze na hiyo hiyo hiyo, na maana kwamba natakiwa limit kuanzia shilingi 100, shilingi 100, shilingi 100, hizi shilingi 100 hizi hadi huko, alafu hapa hivi ni hapo hadi huko. Kwa hiyo hapa kwenye PayPal ambacho nilikuwa nimeshinda kwenye blockchain ambacho hapo hapa kwenye blockchain ambacho nilikuwa nimeshinda kuelewa hapa hivi, kwa limit ilikuwa ni shilingi 100 hadi shilingi 1000. Kwa hiyo mimi nilikuwa naanza shilingi 2000, kwa hiyo nilikuwa nazidi. Kwa kitoke huko kwenye deposit. Kwa hiyo kisha deposit ndani ya dakika 10 hela yako inakuwa imeshaweka kwenye dashboard yako. Kama nilivyoambiwa, hela inakuwa imeshaweka kwenye dashboard yako, itakuwa imeshajisoma hapo kwenye deposit wallet balance namba moja kabisa. Kwenye deposit wallet balance itakuwa ishajisomesha hapa namba yako. Tutatoka hapo basi. Hapa haitakuwa inakupa faida yoyote, bali itakuhitaji wewe uweze kuinvest. Ukisha invest itatoka hapa, itakuachia zero kabisa, itaenda kwenye total invest kama hapa hivi. Kwa hiyo kesho yake utakuta asilimia zako 10 zimeshajiweka hapa hivi. Okay. Mfano mtu ukiweka shilingi 30,000, 30,000, mtu akiweka 30,000, 30,000 tukazidisha mara 10 asilimia. Kwa ina maana kwa kila siku utakuwa unaingiza shilingi 3,000. Hizi 3,000 hizi zitampa yaani mkataba wake ni kwa siku 100. Kwa hiyo utakuwa unaingiza 3,000 kwa siku 100. Kwa siku 100. Kwa hiyo baada ya siku 100 unakuwa na siku na 300,000. Kwa hiyo siku 100 sawa miezi mitatu na siku 10. Mkataba wake ndio huo. Jumla unakuwa na 300,000. Sio tumeelewana? Turudi kwenye dashboard yetu. Dashboard yetu ndio hii hapa. Kwa hiyo hela yetu ambayo utakuwa unaikusanya kila siku itakuwa inajisomesha hapo kwenye interest wallet balance. Na kitu kingine, na ukitoa tu hela lazima ijionyeshe kwenye total withdrawal, lazima zijionyeshe hapa hivi. Kama unavyojua kabisa kwamba shilingi moja ya Kenya sasa shilingi 22.3 ya Kitanzania. Na ukimwalika mtu akaweza kudeposit inajionyesha hapa hivi. Hizi ni referral earnings, total withdraw. Na ukisha kufanya deposit lazima ijisomeshe hapa hivi. Lazima ijisomeshe hapa hivi kwa wewe ambao ushafanya deposit. Na kitu kingine ni kwamba kwa nini hapa na hapa palingane, wale panatakiwa kulingana? Kwa nini total deposit na total invest hazilingani? Na maana kwamba una uwezo wa kuinvest hii faida yako. Unaweza kuinvest hii faida yako. Mimi hapa naenda kuinvest faida kwa sasa hivi. Nataka ni invest faida kama shilingi 3,000 hivi. Nataka ni invest kama 100,000 na point. Okay, nagusa kwenye hivi doti vitatu kwa hapa juu. Nataka palikoandikwa investment. Palikoandikwa investment hapo nitapagusa. Nitachagua. Nitagusa hapa kwenye investment plan. Hii ni plan ambayo naipendaga sana, ambayo inanipa asilimia 10 kwa kila siku. Hii hati inakupa asilimia 0.4167 kwa kila saa. Hii inakupa asilimia 7 kwa kila siku kwa siku 365. Ila mtaji wake unaona ulivyo mkubwa sana. Sisi tunaanziaga hapa ambako mtaji mzuri kama shilingi 20,000 unaweza kuanza nayo. Tukagusa hapa kwenye mtaji namba 1, nitachagua. Kama nitakuwa nishatuma hela, lazima hapa pangejisomesha pesa iliyopo hapo. Isingesoma CBO 0, isingesoma CBO 0 hapo. Lazima pangejisome. Ila kwa sababu sijatuma hela, hela yangu mimi imo kwenye kwa hela mimi faida yangu imo bado, na uwezo wa kuinvest faida. Kwa hiyo nitagusa kwenye interest balance kama nilivyoonyesha kwamba hapa sasa hivi CBO sio 0 na CBE 20,296. Hii ikiwa ina maana kwamba ina thamani kubwa kama laki maraki fulani hivi, mnaelewa hela ya Kenya ilivyo na thamani. Hivyo basi nitagusa amount ambayo nataka kuinvest. Nitagusa mfano nataka kuinvest shilingi 5,000 ya Kenya, au ngoja nifanye shilingi, nisiweke faida yangu yote, ni kama shilingi elfu, of course ngoja niweke basi 5,500, 5,000 yenyewe. Nimeinvest shilingi 5,000 hapo, naweka hii hapo 5,000, napagusa palipoandikwa yes. Kumbuka na invest faida yangu. Na invest faida yangu. Nitasubiria mpaka watakaponiandikia invest successful. Yes. Tutasubiriana hapo.
Yes, unaona pale kuandikwa investor successful, unapoona hapo. Hapo nitakuwa nishaandika investor. Kwa hiyo ina maana 5,000 yangu mimi kwa kila siku itakuwa inarudishia shilingi 500 ya Kenya. Kila siku ilikuwa inarudishia shilingi 500 ya Kenya. Kila siku inarudishia shilingi 500 ya Kenya kwa siku 100. Kwa hiyo inavyoona, kama unavyoona hapa, kakijaa haka inakuwa ina maana kwa siku masaa 24 inakuwa imeshajaa. Aka kijaa haka, hii ishaga ijaa, ishaga jaa, ishaga jaa. Hizi ambazo ishaga jaa hizi. Hizi kwa shazimaliza. Bado hii, bado hii. Hii ndio ya leo inayoonyesha ambayo iko empty kabisa. Kwa hiyo ikijaa ndani ya siku, yani kila siku inakuwa inajaa inaacha, inajaa inaacha, inajaa na kila siku inajaa. Okay. Turudi kwenye dashboard yetu kule. Kwenye dashboard yetu kumbuka tulikuwa tuna shilingi 20,000 ya Kenya na point. Kwa na shilingi 21,000, 20,000 ya Kenya ya point. Unavyoona hapa hivi. Unaona hapa pamepungua, imebaki 15,296. Kwa hiyo imepungua hela yangu ambayo faida yangu ambayo ilikuwepo hapa. Kwa hiyo imeenda kwenye total invest ambayo iko hapa hivi. Unaona hapa hapawezi kulingana na hapa kama mimi faida yangu nitakuwa nayo. Hivyo hata ningetaka kuinvest hela yangu yote ningeinvest. Kwa hiyo kila siku nakuwa naingiza shilingi 500 ya Kenya kama tulivyokubaliana. 500 ya Kenya. Tutoke hapo. Ni namna gani mtu unaweza ukatoa hela yako? Ni namna gani mtu unaweza ukatoa hela yako? Okay. Utagusa kwenye withdraw. Utagusa kwenye withdraw. Utagusa kwenye withdraw, utachagua nchi kama kawaida yetu. Utachagua nchi. Okay, baada ya kwenda kuchagua nchi yetu, Tanzania nchi yetu iko wapi? Hii hapa. Tushachagua nchi yetu. Vile vile katika utoaji wa hela ni ule ule. Wa Vodacom limit ni kuanzia hapo. Bitcoin limit ni kuanzia hapo. PayPal limit ni kuanzia hapo mpaka hapo. Kwa hiyo sisi tunachagua sisi, kwa kuwa sisi tunatumia mtandao wa Voda au yote, tunatoka tumia hapa kwenye withdraw now. Okay. Hapa kwenye withdraw nitachagua nataka nitoe shilingi ngapi. Kumbuka natakuwa ni hela yangu iliyomo, faida yangu ni 15,296 ya Kenya. Kwa hiyo nataka kutoa shilingi 5,000. 5,000 ya Kitanzania, 5,000 ya Kenya. Nitagusa kwenye confirm. Kishagusa kwenye confirm. Nikishagusa kwenye confirm inaonyesha kabisa kama nikitoa shilingi 5,000 mimi kwangu nikitoa shilingi 5,000 yenye thamani ya kama 100,000 hivi na point, mimi kwangu nitapewa 88,148. Kwa hiyo ukiwa unatoa mimi nitatoa, yani nimetoa shilingi 5,000, kwa hiyo wamenikata baadhi after charge, jumla mimi nakuwa na 4,405 ambazo naziona hapo. Kwa hiyo mimi nishatoa 4,405 ndo naenda kuzitoa sasa hivi, ambapo jumla yake ni 88,144. Kwa hiyo ndo naenda kuipokea hiyo. Hiyo ndo nitakuwa naenda kufanyaje? Kuipokea. Kwa nitagusa, nitaweka namba yangu ya simu. Kwa kuwa nishafanyaga miamala namba yangu lazima iwe inabaki hapo. Kama sitaki kutumia namba ya Halotel naweza kuweka namba ya Voda, naweza nikaweka namba hiyo hapo au nikabadilisha. Nikishamaliza kuweka namba au naweza nikaanza na hiyo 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 hiyo, alafu ningeweka 621167798 kwa kusudi kwamba hii ni nchi yangu na kodi yangu ndio hii hapo. Nikishagusa confirm kila kitu kinakuwa sawa. Ila kila kitu kinakuwa sawa. Itaandikwa withdraw successfully. Hivyo ukishagusa hapo kwenye pale kuandikwa confirm. Tukitoka hapo twende basi ambapo yes, twende hapo palipoandikwa hapo kwenye upande wa withdraw tumetoka. Namna gani mtu unaweza ka withdraw? Ni kirahisi sana. Unaweza ukajua historia yako ya kufanya miamala. Historia yangu ya kufanya miamala kama mimi Ibra Jaiman, miamala yangu ndo hii hapa. Mara mwisho nimetoa shilingi 17,000, ilitoka shilingi 22,000, 26,000, 82,000, 81,000, 44,000, 23,000, 23,000, 81,000. Hii ambayo imeandikwa elfu kumi na ambayo imeandikwa 1,223 21. Hii hela sikuitoa kwa sababu ya kwangu, hii nilimtolea Mkenya. Yes, hii nilimrushia Mkenya Ili aende na yeye hafanyeje, akawekeze. Kwa hiyo nilitoa kwa mfumo wa Kenya, kwa namba zao za Kenya. Tukitoka hapo, ya kwanza kabisa nilitoka shilingi 14,000. Hii ndio muamala wangu wa kwanza nianza kutoa katika ile platform ya CryptoBond. Ukishatoa hela yako inakuwa inakaa ndani ya nusu saa tu inakuwa ishaingia kwenye account yako. Nusu saa na yenyewe ni nyingi, ndani ya dakika 20 hela yako inakuwa ishaingia kwenye account. Hapo kwenye upande wa kuzidi. Hii ni baadhi ya miamala ambayo nishaitoaga mimi ndani ya mwezi mmoja. Yes, nakuwa nazikusanya kwenye line, mwisho wa siku nakuja kuzitoa kwa wakati mmoja. Sijapenda kutoa kwa sasa hivi, sijapenda kutoa, nikiwa nasubiri at least hii hela yangu ambayo nimetoka, faida yangu ambayo nimeinvest iweze kuzaa hapo hela ndefu, ili nije nitoe hela kubwa, nitoe hela yenye thamani kubwa sana kitanzania. Hivyo sina haraka ya kufanyaje, ya kuinvest. Namna gani mtu unaweza kumwalika? Mtu unaweza kumwalika kwa kugusa hapa palipoandika, palikogusa kadude haka. Ukishagusa hapa nakuwa nimekopi link yangu, naenda naituma kwa watu wote. Au unaweza kutumia akili nyingine, kugusa Facebook, kugusa WhatsApp, ni wewe tu. Tukitoka hapo, huku ni upande wa kualika mtu. Watu ambao umeshawaalika, watu ambao ushawaalika wanatakiwa wawe kwenye hapa, referral plan ni wale ambao umewaalika, alafu na wenyewe wako wanakusanya hela kama unavyokusanya wewe. Ina maana kwamba mimi kwa nikisha kualika wewe, hizi ni referral plan not. Hizi ni referral plan. Yes, 150 sign high plus 2 nini hizo, kila kitu tunakielewa hapa. Buy now probability, poa poa, kila kitu kinaeleweka. Na mambo mengi katika CryptoBond. Ziko biashara nyingi zimo kwenye hii account. Yaani hii website ina biashara nyingi, kuna opportunity nyingi ambazo mtu unaweza kaingia ukasema kwamba instead of, yani tofauti hata na kuwekeza, unaweza kufanya biashara nyingi zimo humu kwenye CryptoBond au kwenye katika website ambayo utakuwa umeifungua. Bila shaka kila mtu atakuwa amenielewa.